Pongeze Mheshimiwa Waziri kwa kuchaguliwa katika wizara hii. Lakini kipekee zaidi nimpongeze Katibu Mkuu wa wizara hii na wataalamu wake kwa kuwasababishia Watanzania umasikini uliokithiri na haswa Watanzania wafugaji. Narudia, nimpongeze sana Katibu Mkuu wa wizara hii pamoja na wataalamu wake kwa kuwasababishia wavuvi wa Tanzania umasikini uliokithiri. Kabla sijaendelea na mengine, nianze kwa kuishauri serikali kutokana na mapato waliofanya na haswa yale waliofanya baadhi yao ya unyang'anyi kwa wavuvi hawa. Niombe serikali sasa imwagize CAG aende akakague hizo pesa walizowanyang'anya hawa wavuvi ili iweze kufanya maendeleo mengine. Lakini pili, ni shauri pia serikali kwamba kutokana na kwamba tuna matatizo mengi sana ya maji, shule, elimu na mambo mengine, wizara hii safari kwa bajeti hii isipewe pesa, hiyo pesa iende kwenye elimu na mambo mengine, kwa sababu pesa waliokusanya ukisema waongezee pesa nyingine ni kwa ajili ya kusafiri na kwenda kuwapiga mabomu ndani ya bahari na ndani ya ziwa wavuvi na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naamini kabisa Mheshimiwa Mpina ananisikia. Na narudia tena kukwambia Mheshimiwa Mpina, umeingizwa chaka na waziri mkuu wako pamoja na hawa wasaidizi wake. Kutokana na nini? Katibu mkuu wako Mheshimiwa Naibu Spika, huyu katibu mkuu yeye ndio mtaalamu wa mambo haya na ndio maana amechaguliwa kuwa katibu kwa sababu yeye kasomea. Hata kama waziri hajasomea mambo haya ya uvuvi, basi katibu mkuu na wataalamu wake wanaelewa. Lakini kwa nini wanafanya vitu bila kuangalia shida au matatizo yanayowapata wananchi? Hawa ndio wapiga kura wetu, hawa ndio wapiga kura wa Mheshimiwa Magufuli. Naamini kabisa hata Mheshimiwa Magufuli jinsi alivyo active Mheshimiwa Rais wetu, akinisikia leo atatuma tume haraka sana iende kuangalia haya mambo, kwa sababu hiki tunachokilalamikia hata Mheshimiwa Rais saa nyingine haelewi ni nini kinachoendelea huko ziwani. Ni kama wakati ule operation ya bomoa bomoa. Wakati operation ya bomoa bomoa, kuna watu walivyosikia tu bomoa bomoa wakaingia na wengine ambao hata hawakuwa wanafanya au wanabomoa kihalali, wakaanza kubomoa ovyo ovyo. Lakini Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kuwajali Watanzania, aliposikia vizuri na aliposikiliza kwamba watu hawa wanaonewa, alienda kuangalia na kweli sasa watu hawaonewi tena. Kwa hiyo nimuombe sana Mheshimiwa Rais ili swala alichukulie kwa umakini zaidi. Lakini niliombe bunge lako tukufu Mheshimiwa Naibu Waziri, liunde naibu Spika, liunde kamati kwa ajili ya uchunguzi ya haya masuala ya uvuvi ili kusudi tuwasaidie wavuvi hawa. Wanaumia, wanaumizwa sana, kwa sababu kuna baadhi yao wanachomewa nyumba, wanachomewa nyavu, lakini bila sababu za msingi. Tunakubali kwamba sheria zipo na sheria zenyewe tulizitunga sisi wenyewe, lakini wanapitiliza sasa, wanavuka, wanaenda nje ya sheria. Kwa hiyo mimi niombe sana serikali iliangalia hili swala kwa umuhimu zaidi, kwa sababu kuna mambo mengine yanatokea. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri leo amesema kwamba milipuko imepungua kwa wavuvi haramu. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Waziri, milipuko imepungua kwa wavuvi haramu, lakini milipuko imeongezeka kwa wale wataalamu wako wale wanaokwenda kule kwenye operation. Mheshimiwa Naibu Spika, na kwa sasa kwa mfano bei za nyavu, zile nyavu zinazohitajika kuvuriwa dagaa au samaki zilikuwa kati ya shilingi 16,000, lakini sasa hivi zimefika shilingi 45,000. Lakini pia kuna maboya. Maboya kwa bando ilikuwa ni shilingi 30,000, lakini sasa ni 130,000. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, inaonyesha ni jinsi gani haya mambo sasa yanavyokuwa ni magumu kwa hawa wavuvi. Wanachomewa vitu vyao, lakini pia bado wanapewa au wanawekewa tozo nyingi zisizokuwa na sababu au na maana. Lakini bado pia kuna gharama nyingine ambazo hizi gharama Kwa kweli zinakuwa ngumu sana kwa wavuvi na haswa wale wa hali ya chini. Na hii ni kuombe sana Mheshimiwa Waziri, kama hii leseni kweli ulitoa wewe kwa huyu mfanyabiashara ambaye ni mmoja tu anayetoa na kuuza nyavu hizi ambaye yuko Arusha, kwa yule muhindi ambaye yuko Arusha, Mheshimiwa Waziri kaongee naye sasa arekebishe hizi bei, kwa sababu hizi bei zinawaumiza hawa wananchi. Kwa hiyo itabidi waendelee angalau kutumia zile, watatumia hata vile vyandarua ambavyo wanapewa wajawazito na watoto wadogo, kwa sababu inakuwa ni ngumu sasa kuzinunua, ni bei ghali. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ili swala uliangalie ili kusudi hawa wananchi waweze kuafford kununua hizi nyavu kwa ajili ya shughuli zao. Mheshimiwa Waziri, wewe ni mtoto wa mkulima, wewe ni mchapakazi. Mheshimiwa Waziri, hili swala la uvuvi na haswa hawa wanaotoza ushuru kwenye magari au wanaotoza ushuru hawa samaki, Mheshimiwa Waziri, hata wewe mwenyewe unaweza tu ukaliangalia hili swala, kwa sababu kwa mfano kuna vibambala. Mheshimiwa Waziri, vibambala wale huwa ni samaki wakubwa ambao ni wale sangala wakubwa kidogo, huwa wanataka kuwa kama reject, ambao samaki ambao sio fresh sana, lakini ni samaki ambao hawaingii kiwandani. Kwa hiyo wale wananchi wanatengeneza vibambala, sio samaki wadogo. Sasa Mheshimiwa Waziri, kama hata hawa samaki vibambala wanakamatwa na wanatozwa ushuru, unategemea nini Mheshimiwa Waziri kwamba sasa tutakula nini? Au wananchi hawa wafanyabiashara, maana hiyo vibambala wanaouza wengi wao ni wale wamama wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana ufuatilie haya masuala kwa ukaribu, kama tulivyosema, kama nilivyoshauri kwamba iundwe kamati maalum toka bungeni ili iende ikasimamie na kushughulikia haya mambo. Lakini juzi juzi kuna gari ilikamatwa la kuku. Kuku ina ushuru hapo Singida. Kuku zimekatiwa ushuru kutoka tu kituo kimoja kwenda kituo kingine wanataka ushuru mwingine, kutoka kituo kimoja tena kwenda kingine wanataka ushuru mwingine. Mheshimiwa Waziri, hivi kweli hata kama ndio operation hii, ni operation chukua pesa au operation tokomeza? Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, hili swala uliangalie sana. Lakini kuna swala lile la hao wafanyabiashara wenye mitumbwi. Kwenye mtumbwi anakuwepo bosi na wafanyakazi wake. Kwa mfano, anakuwepo bosi mwenye mitumbwi na wafanyakazi wanaopanda mule kwenye boti wanaokwenda kuvua wanakuwa 5 hadi 10. Sasa kila mmoja anatakiwa awe na leseni, bosi awe na leseni, wale 10 ambao pia ni wavuvi wake wanatakiwa kila mmoja awe na leseni. Hivi Mheshimiwa Waziri, katika mazingira haya inakuwaje? Ni kwamba sasa hata kama mimi siamini kama Mheshimiwa Rais kweli atakubaliana na hili swala kwamba kila mwananchi hata yule ambaye anaajiriwa aende akakatie leseni. Hiyo leseni yeye anaifanyia kazi gani wakati bosi wake ana leseni? Au siku hizi Mheshimiwa Naibu Spika, siku hizi labda kuna leseni za vibarua, ili uajiriwe lazima uwe na leseni ndio uajiriwe. Hata kazi za kuvua samaki, hata kazi za kuuza dagaa. Kama ndivyo basi Mheshimiwa Naibu Spika, tunatakiwa hata sisi tuwe na leseni. Mheshimiwa Spika anatakiwa awe na leseni, wewe naibu unatakiwa uwe na leseni, sisi wabunge tunatakiwa tuwe tuna leseni ili kusudi ndio tuingie bungeni.
Bye bye. Bye bye. Bye. No, no. Bye bye bye. Bye. Tiri, zawadi. Tazama, kiona. Tazama, eh? Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.